Kwamba ni heri kuna imani fulani katika mataifa haya ya Kiarabu. Sawa, kuna hizo imani. Kila taifa na kila nchi hapa duniani wana imani potofu nyingi tu ambazo sio za kimungu. Kwa hiyo usije ukajivunia na kusema kwa sababu mimi imani fulani nilionayo inatokana na mataifa fulani. Nataka nikueleze hivi, lazima ufanye utafiti na uchunguzi wa ndani ili uweze kuingia kwenye imani iliyo sahihi ambayo inamhubiri Mungu wa kweli na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaendelea kuzungumzia historia ya Ibrahim ambaye alikuwa anaitwa Abraham. Kwa hiyo baada ya Abraham kukubali sasa kutoka pale Mesopotamia au Iraq, alipita pale Syria, na baada ya kupita Syria akawa ameelekea kwenye mji ambao unaitwa Haran. Alipokuwa kule ndipo